Maadhimisho haya ni kuhamasisha jamii kutambua umuhimu na kuthamini uwezo wa mchango mkubwa wa wanawake katika kuleta maendeleo, kuelezea jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali na wadau wengine katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kijamii ili washiriki kikamilifu kujiletea maendeleo. Nawapongeza kwa kuwa mmefahamu kuwa maendeleo ya mwanamke yanaletwa na mshikamano wa wanawake. Pia mmefahamu kuwa wakati wa wanawake kusimama pamoja na kujenga nchi hii. Mbona mpigi makofi kina mama? Na mimi nawasihi, na mimi nawaambia msimame pamoja mjenge nchi hii. Kauli mbiu yetu mwaka 2022 ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Tujitokeze kuhesabiwa. Ndugu wananchi, kauli mbiu hii inakwenda sambamba na mipango na sera za nchi zinazolenga kufanya Tanzania kuwa na maendeleo endelevu.
Kuyafikia katika kipindi cha mwaka mmoja. Sisi wanawake wa Mkinga tunayo mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Wewe mgeni rasmi ni shahidi, umeona kwamba mwalimu wa shule ya Mkinga leo ambaye ni mwanamke ameweza kusimamia madarasa matano kwa kazi kubwa sana. Madarasa hayo yalijengwa kwa kiwango kikubwa chini ya usimamizi wa mwalimu mwanamke. Lakini halmashauri ya wilaya ya Mkinga ambayo inaongozwa na mkurugenzi mwanamke imepaa sana, imeweza kufanya vizuri katika maeneo mengi. Imefanya vizuri katika maeneo ya ukusanyaji wa mapato, lakini pia imefanya vizuri katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tu niseme kwamba wanawake wa Mkinga tumefanya mambo makubwa na tunastahili kupongezwa. Wanawake huwa ni msingi wa mabadiliko ya uchumi katika kujenga Tanzania yenye viwanda. Hivyo basi, nachukua nafasi hii kuendelea kuwakumbusha na kuwasisitiza wanawake kuendelea kujiamini.
Kushirikiana na wadau wakubwa ambao ni serikali, kwa pamoja tumefanikisha sherehe za maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Ni siku ambayo ni nzuri, siku ambayo wanawake tunakumbushana mambo mazuri, kwa sababu tunayo majukumu makubwa sana katika kulijenga taifa letu. Na kauli mbiu yetu leo ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Kwa maana yake ni kwamba sisi kama World Vision, ujumbe wetu mkubwa leo tunaoleta kwa wanawake wote ulimwenguni, kwa sababu sisi ni walezi, tunalo jukumu sana la kupambana na kuhakikisha tunatokomeza unyanyasaji wa watoto kwa namna yoyote. Kwa hiyo sisi kama wanawake ambao ni walezi, tuna nafasi kubwa ya kuongea na watoto wetu, haswa watoto wa kike na wa kiume. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha wanaepuka makundi mabaya ambayo yanawapelekea kwenye hatari.